Mungu kama wewe, hakuna wa kuabudiwa kama wewe, hakuna mwenye nguvu kama wewe, hakuna aliye kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna tumaini kama wewe, hakuna aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Ni wewe tu. Haleluya. Ni wewe tu Bwana Mungu wetu. Mungu wetu mkuu kuliko miungu yote, ndivyo ulivyo. Mungu wetu mkuu kuliko falme zote, unastahili sifa. Mungu wetu mkuu kuliko mamlaka yote, vitu vyote chini ya miguu yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Unastahili Baba kupewa sifa, utukufu na heshima. Wakuabudiwa ni wewe tu peke yako, Muumba wa mbingu na nchi na vyote vilivyomo, uliyekuweko, uliyeko na utakayekuweko. Haleluya. Wenye uhai wane na wazee 24 wanakuabudu, wanasema unastahili kupokea utukufu, uliyekuweko, uliyeko na utakayekuweko. Malaika wanakuabudu, wanasema mtakatifu, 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 dunia nzima imejaa utukufu wako. Na sisi watoto wako tunakuabudu Baba, tunakuinua tukisema hakuna mwingine kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna aliye kama wewe. Hayuko, hajakuweko, hayuko, hata kuweko, hayuko. Ni wewe tu peke yako. Haleluya. Pokea utukufu na heshima, na kila ulimi ukiri wewe ni Bwana, na kila goti likunjwe mbele zako, na kila mwenye pumzi alisifu jina lako, maana ndivyo ulivyo. Haleluya. Katika jina la Yesu, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amina. Haleluya. Asante Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Wapendwa, siku ya leo nina moyo wa shukrani mbele za Mungu, tena kunineemisha kuwa mbele yenu, kukukumbusha tena usisahau kweli hii ya kuwa Mungu anakupenda na ndiye aliyekuumba, akakuumba kwa mfano wake, akakuumba, akaniumba ili tumwabudu peke yake, ili kwa kila jambo tumwambie asante. Tusisahau ni Mungu wetu anayetupenda, na alipoona tunakosa akamtuma mwanao wa pekee ili kila mtu amwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ninapenda kukukumbusha upendo wa huyu Baba na jinsi peke yake tu anastahili kuabudiwa. Siku moja nilikuwa kazini, nikamwambia mtu fulani, unajua ya kuwa Yesu anakupenda? Akaniambia ndiyo, ninajua. Akaniambia fungua dirisha pale utaona. Nikafungua rido kuangalia, nikakutana kuko sanamu mbili. Kuko Bwana Yesu msalabani, gisi ana sanamu yanatia hapo, na ingine sanamu ya Buddha. Buddha ni Mungu ambaye watu zaidi wa Asia wanaabudu wengi katika Asia na hata katika nchi za Ulaya nao wanaanza kuabudu hiyo sanamu.
Nikamwambia sasa wewe unachanga mambo Bwana Yesu na huyu Buddha. Akasema Bwana Yesu ndiye mimi napenda, lakini ule naye mimi napenda kuwe pale. Nikashangaa tu. Ikanionyesha jinsi watu wengi wanachanga mambo. Nikaenda katika chumba ya mwingine na nikakutana na sanamu mbili ya Buddha. Nikamwambia, kwa nini una hivi ndani ya chumba yako? Akaniambia si waliniambia kuwa inaleta raha, wala tuseme bonheur, bahati. Nikamwangalia nikamwambia, hii kabisa ni uongo mtupu, uongo. Raha yako iko ndani ya Yesu. Akasema hakuwa anajua, bali mwambiaka tu. Nikaona jinsi watu wengi nao wanadanganyika sababu ya kutokujua. Mungu atusaidie sana. Basi tusome neno la Mungu katika kitabu cha Waroma. Waroma sura ya kwanza mstari wa 20 mpaka 25. Tusome katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa sababu maneno yake yasiyoonekana tangu kuumbwa kwa ulimwengu yanaonekana wazi, yanafahamika kwa kazi zake, hata uwezo wake wa milele na uungu wake wasiwe na uzuru. Kwa kuwa wakati walipojua Mungu hawakumtukuza kama Mungu wala kumshukuru, lakini walikuwa bure katika mawazo yao na mioyo yao iliyokuwa pasipo ufahamu ilitiwa giza, wakisema ya kuwa walikuwa wenye akili, walikuwa wapumbavu. Wakabadilisha utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya mtu wa kuharibika, na ya ndege na ya nyama wenye miguu mine na ya vitu vya kutambaa. Kwa sababu ya maneno haya Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao wafuate uchafu, hata wakaharibiana heshima ya miili yao. Kwa maana walibadilisha kweli ya Mungu kwa uongo, wakaabudu na kutumikia kiumbe kupita Muumba na anayebarikiwa kwa milele. Amina. Hii haya ya 25 ndiyo napenda kusema zaidi. Kwa maana walibadilisha kweli ya Mungu kwa uongo, wakaabudu na kutumikia kiumbe kupita Muumba anayebarikiwa kwa milele. Amina. Mungu atusaidie. Mungu atuwezeshe. Siku moja nilienda katika mkutano wa Injili. Nilikuwa nikisindikiziwa katika mji, kijiji kimoja. Tukawaambia hatujui mahali wa mkutano unaandaliwa. Je, mnaweza mkatuambia? Wakatuambia mahali. Kisha sisi tukaenda. Kumbe tumedanganyika, hatukujua mahali pale. Tukafika mahali fulani, napo hapo wanaandaa mkutano. Kufika hapo tukakutana watu wako hapo wanavaa manguo ya kimajano vert na zaidi vert, na katika hiyo eneo wanapachora pachora panapachora pachora. Tukasema mkutano ambao tunaendea haiko hii. Ndio tukauliza hapa ni wapi? Ndio wakatuambia kumbe tumedanganyika. Kumbe mahali tumefika ni mahali ambapo wanadamu wanaabudu mtu. Wanaabudu mwanadamu mwingine, wanasema ndiye Mungu wao. Oh. Wanadamu wanaabudu mwanadamu, wanasema ndiye Mungu wao. Nilipofika hapo nikashangaa. Na niliposikia habari kuona watu wengi sana wanajisema wao ndio wa Mungu. Oh, ni sikitiko kubwa, ni huzuni kubwa. Na wengine wanadamu wanaenda kuwaabudu, wanasikia hiyo sauti. Neno la Mungu katika kitabu cha Kutoka sura 20 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Mungu anasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya utumwa, nchi ya Misri. Usiwe na miungu mingine, usiwe na miungu mingine, usijichonge sanamu, usiabudu sanamu. Yeye ni Mungu peke yake tu. Mungu ni mtakatifu, Mungu ni mkuu, anatuambia na anatupenda, anatuambia usiwe na miungu mingine, maana yeye ni mwenye wivu. Hawezi akafananishwa, hawezi akalinganishwa, hawezi, ni mkuu sana. Anatuambia.
Usiwe na miungu mingine. Nilipoona hapa watu wanaabudu miungu, wanaabudu wanadamu, na nikaangalia tena kwenye tuseme kwenye internet, niko naona jinsi mtu aliyeumbwa na Mungu iko nasema yeye ndiye Mungu, na anaanza sema yeye ataishi milele. Nikasema Mungu wangu tusaidie, urehemu wanadamu, urehemu Afrika Baba, usamehe Afrika Baba, na zingine kona zote. Neno la Mungu katika kitabu cha Hosea sura 4 mstari wa 6 inasema hivi: watu wangu wanapotea kwa sababu ya kukosa maarifa, wanapotea sababu ya kukosa kujua. Wengi wamedanganywa, wengi wamesetwa na wanakuwa wanafuata hiyo sauti zidanganyazo kusema wanaenda kuabudu mwanadamu. Akili zimenaswa, akili zimenaswa, macho yamefungwa, watu wamekuwa vipofu na hata hawaelewi, wanakosa kujua, wanakosa maarifa. Mwanadamu, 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 leo neno linakujia ujue ya kuwa kuna Mungu mmoja tu aliyeumba mbingu na nchi, Mwenyezi Mungu wa zamani zote, na ni yeye peke yake tu ndiye anastahili kuabudiwa. Wengi wanaabudu wanyama, wanaabudu vitu vilivyoumbwa, hawana la kusema sababu hawana excuse, sababu vitu ambavyo Mungu aliumba vinaonekana kwa macho wazi. Hakuna kusema hakuna Mungu. Hapana, Mungu yuko, hata kama umuone kwa macho yako, lakini vitu alivyoviumba vinaonesha wazi ya kuwa Mungu wetu yuko. Mungu atusaidie. Neno ambalo ninatafuta kukuachia ni katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura 17 mstari wa 30. Matendo ya Mitume sura 17 mstari wa 30. Mungu ameona vitu vingi na ni vya ajabu sana, lakini leo anasema wakati huu wa ujinga Mungu hakuangalia, lakini sasa ameamuru watu wote pahali popote watubu. Wakati wa ujinga ni ujinga kuabudu mwanadamu, ni ujinga kuabudu sanamu, ni ujinga kuabudu wanyama, ni ujinga, ni kutokujua. Lakini Mungu anakupa neema, ndugu yangu, wewe ambaye unaabudu vitu vya ulimwengu, unajiabudu, unaabudu mwili, unaabudu mwanadamu mwingine. Leo Mungu anakupa neema, anakuambia wakati ule vile vitu vyote ulivyovifanya wakati ule amevikamata kama vile ujinga, amevisahau, amevitu, lakini leo anakuomba utubu, upate kuanza maisha mapya, umwabudu Mungu wa kweli peke yake, Mungu aliye hai. Hiyo ndio ujumbe nilio nao kwako leo. Sahau yale yaliyopita, leo uanze maisha mapya. Tengeneza maisha yako. Tupa irizi ulizo nazo, tupa sanamu ulizo nazo. Acha kwenda kuabudu wanadamu, ni uongo mtupu. Murudilie Mungu wako. Acha kwenda kuona wafumu, acha kwenda kuuliza uliza watu, acha kwenda kuuliza uliza. Hiyo ni mambo ya giza, ni ujinga na upumbavu, ni uongo mtupu. Bwana Yesu anatosha. Bwana Yesu anatosha. Watu wamechanga kama vile yule mama niliyewaambia, wanachanga vitu vya Mungu na vitu vya nguvu za giza, vya madawa. Hauwezi ukafanyikiwa, unajiletea moto bure, unajiletea laana, unajikokotea laana katika nyumba yako, katika nchi yako. Nchi nyingi haziendelee, vijiji vingi haviendelee, hata katika, kwa kweli, sababu wengi wameleta laana, wamechanga mambo, wako kanisani na wako katika mambo ya kulaguza, mambo ya uchawi, Oh, Seigneur. Samehe wanadamu Baba, utusamehe Mungu kwa ujinga huu, kwa hali hii ya ujinga ambayo tumejitia ndani, tumejiletea laana. Yesu utusamehe, utusamehe Mungu. Watu wamekamata tuseme tradition, mambo ya asili, vitu vibaya vya asili wanaviendelesha, mambo ambayo wababu walikuwa wakifanya katika Generation hii inayo katika kizazi hiki na watu wanajiendelesha. Mungu anapenda vile vyote uvitupe, uvitupe, utubu, havina maana, havifai, ni uongo. Nilipoona mwanadamu yuko nasema mbele ya watu kuwa yeye ndiye Mungu, nikashangaa, nikatoa machozi. Mwanadamu, mwanadamu, mwanadamu. Neno la Mungu linasema ni nani aliwaloga? Mbona akili imeruka? Kuna Mungu mmoja tu anayestahili kuabudiwa milele, mtakatifu. Jina lake anaitwa Adonai, jina lake anaitwa Elohim, jina lake anaitwa Elolam, Jehova Jire, Jehova Rafa, Jehova Nisi, El Shaddai, Jehova Shalom, Elioni. Haleluya! Hilo ndilo jina lake, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Emanuele ndilo jina lake, peke yake tu anastahili kuabudiwa. Asante Baba. Tutaomba Mungu apate kukufungua ndugu yangu, afungue roho yako upate kujitambua ya kuwa uko mbali na yeye. Yesu anakuja, yuko mlangoni. Bwana Yesu anakuja, dunia inakaribia kuisha, dunia inakaribia kufika mwisho. Utasema nini? Leo una neema, tubu dhambi zako, achana na mambo ya giza, umrudilie Mungu, yuko tayari kukusamehe. Maana anasema mambo ya ujinga ameyatupa mbali. Sasa leo uanze maisha mapya. Haleluya. Baba, tunasema asante kwa neema yako, tunasema asante kwa neema umetupatia. Tulipokosa katika shamba la Edeni, ukatusamehe, ukakuja kwa huruma, ukatutengenezea mavazi. Tukaendelea kutenda dhambi, ukamtuma mwanao wa pekee ili kila mtu amwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Na siku ya leo tunakuja mbele zako tukiomba utusamehe Mungu. Watu wengi wanaabudu sanamu, watu wengi wanaabudu miungu, wanaabudu vitu vya dunia, wanaabudu wanadamu wengine walioumbwa na wewe, wanaabudu viumbe, wanasababu kukuabudu wewe Mungu. Baba, ninaomba uwatembelee, upate kuwafungua wale ambao wamefungwa wafunguliwe, waliosetwa wawekwe huru, vipofu waone, viziwi wasikie, mabubu watembee, mabubu waseme, viwete watembee. Ee Mungu, fungua mbingu, nyeshe mvua, palipo kiu na jangwa tupu, uligeuze likachanue, watu wakurudilie wewe, watu waanze maisha mapya. Oh Yesu, waache mambo ya giza, mambo ya asili isiyofaa, mambo ya wababu ambao walikuwa wakiabudu miungu mingine. Oh Yesu wetu, wakurudilie wewe Mungu wa kweli. Waache dhambi zao, wakurudilie wewe. Asante maana umejaa neema na rehema. Asante maana umejaa huruma. Una uweza na nguvu ya kufungua waliofungwa. Asante Yesu kwa kuwatembelea walio mahali pote, kona zote. Yesu watembelee, wakujue wewe Mungu. Asante Roho Mtakatifu kwa kugusa mioyo ya wanadamu. Asante Roho Mtakatifu kwa kubadilisha mioyo ya wanadamu. Asante Roho Mtakatifu kwa kufunulia watu mambo ambayo yamefichwa machoni pao, wapate kuona na utukufu kurudi wewe milele na milele, katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Haleluya. Asante.